Pata ajali moja mbaya kidogo ya lori hili ambalo lilikuwa likitokea Salaam likifanya safari zake za kuelekea Burundi, na wakati wakifika hapa kwenye kona hii ya Kwambe kwenye daraja, karibia na daraja, ndio dereva aliyekuwa na gari ndogo inaonekana kwamba kidogo aliumba na gari ilimshinda kwenye kona, akaenda akagonga mti. Baada ya kugonga mti akarudi tena akaja akamkwaruza mwenye lori, na kwa bahati mbaya mwenye lori akaacha njia na akatumbukia bondeni. Sasa hatua ya kutumbukia bondeni, lori hili ndio limewaka moto na limeteketea kwa kiasi kikubwa, limeteketea. Na hivi ninavyozungumza ni kwamba jitihada za kumtafuta driver ambaye alikuwa kwenye lori hili bado zinaendelea kwa kuzima moto. So moto ulikuwa ni mkubwa na tuna wasiwasi kwamba driver hakuweza kutoka kutokana na namna ambavyo ajali yenyewe imetokezea. Tunaendelea kuongeza jitihada za kuzima moto na kisha kulinyanyua hili lori ili kuona sasa kwamba alikuwa ni driver peke yake ama kulikuwa na mtu mwingine. Lakini kwa taarifa za awali ni kwamba tuna wasiwasi kwamba driver bado yumo ndani ya lori hili ambalo limewaka moto, ambalo tuna kwa namba za usajili linaonekana lilikuwa likifanya safari zake ya kuelekea nchini Burundi. Driver ambaye alikuwa kwenye gari ndogo tayari tumeshamkimbiza kwa ajili ya kupata huduma ama kupata matibabu ya Dumila pale kwa ajili ya kupata matibabu. Nichukue fursa hii kuwashukuru wananchi na raia wema wa maeneo haya kwa kweli kwa msaada ambao wameutoa, kwa sababu kutokana na mazingira ya eneo hili kuuzima moto huu na ukafikia hatua hii haikuwa kazi ndogo. Lakini vile vile nilishukuru jeshi la polisi na vyombo vingine ambavyo vilikimbia kwenye eneo hili kwa kusaidia kupunguza ukubwa wa madhara, sababu vinginevyo madhara haya yangekuwa makubwa zaidi. Kona hii ni mbaya kidogo, na kwa aina ya ajali ambayo imetokezea bila ya usimamizi madhubuti wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, basi yawezekana tatizo lingekuwa kubwa zaidi. Na hivi ninavyozungumza kutoka hapa kwenye eneo hili ni kwamba hatua inayofuata sasa hivi ni kutafuta mabaki, aidha kama ni ya driver ama kulikuwa na mtu mwingine, lakini kutafuta mabaki, sababu tunaamini kabisa kabisa kwa namna ambavyo ajali hii imetokea hakuweza kutoka kwa haraka haraka.